Niko vizuri kabisa, kwema?
Kwema.
Uhakika.
Bana, hatimaye mechi tano zimebakia na mechi ijayo mnaenda kucheza na JKT Tanzania Meja Jenerali Isamuhyo. Pengine maandalizi yapoje?
Maandalizi sinaendelea vizuri na maandalizi na wachezaji wote tupo vizuri na hamna majeraha yoyote. Kikubwa tunatia na hamasa kwa sababu ni mechi muhimu kwetu sisi kuhakikisha tunaenda kupata pointi tatu.
Bana, na swali la kizushi hapa Metacha. Moja kati ya situation ambayo imetokea KMC pale. Ulionekana umereact sana baada ya kufunga ile goli na kufanya substitution. Pengine shida haswa ilikuwa nini?
Of course lazima itokee kama vile kwa sababu unakuwa mchezaji umepaniki na kutarajia kile kitu. Kwa hiyo kwetu sisi tushakaa tushalimaliza ile swala limeisha.
Pengine uoga kuna maandalizi ambayo mnaandaliwa kuelekea kwenye mechi dhidi ya hizi timu ambazo zinashikilia nafasi za juu na timu zenye madaraja ya kati.
Of course muda mwingine inatokea kwa sababu ni kutokana na wachezaji unaenda kukutana nao, quality ya wachezaji unaenda kukutana nao, lazima muandaliwe kisaikolojia na muwe tayari na mchezo.
Kwa msimu huu pengine ni mechi gani ambayo kwako ilikuwa ngumu kweli kweli?
Mechi ya Coastal Union nyumbani ilikuwa ngumu sana kwa sababu tulikuwa tunahitaji pointi na tulikuwa tunahitaji kujirudisha kwenye morali, kwenda kushinda, kuendelea kushinda katika kila mechi. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu.
Mechi zimesalia tano, pengine mwalimu na benchi la ufundi wanawaambia nini, kwa sababu ni mechi ambazo pengine zinaweza zikawapa taswira ya kushiriki michuano ya kimataifa. Maandalizi yakoje na walimu wanawaambia nini?
Maandalizi yako fresh, ni kama nilivyosema awali, walimu wanatusisitizia concentration na utulivu uwanjani tupate kushinda kila mechi, tunaenda hatua nilie huko kushiriki mashindano ya kimataifa.
Bana, mechi zimebakia tano, nani mchezaji wako bora wa msimu? Mechi tano zimebaki, nani mchezaji wako bora wa msimu?
Yona Amos.
Yona Amos. Kwa nini Yona?
Ni kwa sababu ni golikipa ambaye kafanya kazi kubwa akiwa Pamba na anaendelea kufanya vizuri, kwa sababu nampongeza kwanza, bado Janki sio mzoefu sana kwenye ligi yetu, japokuwa kacheza misimu kadhaa, lakini bado ni Janki. Kwa hiyo anavyozidi kufanya kuwa bora zaidi, anavyoimarika kila siku kila siku kila siku, kwangu mimi ananifurahisha na kiwango chake ni fresh.
Umecheza Dar es Salaam Young Africans, pengine sasa hivi upo Singida Black Stars, unaenda kucheza na Dar es Salaam Young Africans, kitu gani ambacho kinakuja kichwani, akilini kwako nini kinakuja?
Mimi kwa akilini mwangu mimi najua naenda kucheza mechi, tunahitaji kushinda, tunahitaji pointi tatu. Kwa hiyo yani ni kawaida, naona ni kawaida kwangu mimi na ni kitu cha kawaida.
Mnapokuwa mnaenda kucheza na hizi timu zenye madaraja ya juu, pressure ya upande wa mashabiki waga mnahimili vipi?
Kwanza inakuwa pressure inakuwa sio kubwa sana, ila mchezaji mwenyewe anasema nenda kucheza kwenye mashabiki wakubwa, nataka nikaoneshe kitu fulani kwa sababu ni sehemu ambayo ninaonekana, umeona. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni jambo la kawaida, ila kuna wale ambao hawajawahi kucheza mechi kama hivyo zenye mashabiki wengi wanakuwa na hali na morali ya kufanya vizuri zaidi.
Kuna namna moja ama nyingine shabiki alishawahi kukera?
Huwa inatokea uwanjani, mtu anaweza kukwambia jambo lolote vile, ukiweka kichwani ujue naye hata kwenye mechi mwenyewe unatoka mchezoni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea uwanjani.
Unawafuatilia wachambuzi?
Wachambuzi nawafuatilia, ila kuna kipindi hapa katikati nilikuwa sipo sana, nilia Instagram ndo sikufuatilia fuatilia sana.
Kila siku wao wanawazungumza nyinyi wachezaji. Pengine leo hii una lipi la kuwaambia wachambuzi?
Hawa wachambuzi mimi nawapongeza kwanza, nafanya kazi kubwa, pia wanakuwa pamoja na wachezaji, wanazidi kuwapa morale na hamasa pale unapopatia na unapokosea pia wanakukumbusha majukumu yako kuhakikisha wewe ni bora na ufanye bora zaidi.
Unacheza mpira kwa kipindi kirefu sasa. Pengine ni kitu gani ambacho unacheza mpira lakini hukipendi kabisa kabisa ukifanya?
Jamani, kwenye mpira hamna kitu. Kufungwa, sipendi kufungwa. Yaani kupoteza mechi, yani kukosa kosa nilia clean sheet huwa linaniumiza sana hili jambo.
Pengine baada ya kufungwa dressing room kipi unaambia?
Yaani kufungwa baada ya mechi au baada ya mechi kuisha?
Baada ya mechi.
Baada ya mechi kuisha inabidi kubaliana na matokeo, mnapewa morali kwa ajili ya kupambana na mchezo unaokuja ili muwe bora, msimame, mshinde mechi inayofuata.
Nani anatoa lawama sana baada ya kupoteza mchezo?
Ama naitwa lawama, kikubwa ni kuhamasishana kuhakikisha tunafanya vizuri.